Mambo vipi Mwanakewe TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu tuziangazie habari za kisiasa. Jina langu ni D wa Kewe TV. Brenda Rupia Jonas, huyu ni afisa habari wa Chadema, ameweza kuzungumzia kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Tundu Antipas Lissu. Nataka nikusomee kile ambacho ameandika afisa habari wa Chadema ambaye anafahamika kama Brenda Rupia Jonas, na nukuu: updates. Hakimu kasema ni kweli hoja za Mheshimiwa Lissu zinaeleweka, lakini hana kifungu cha kuamua dhidi ya malalamiko ya mtuhumiwa mahakamani. Mahakama haiwezi kumwamrisha DPP afute kesi au apeleke kesi kwenye mahakama kuu. Hivyo hakimu akaipa jamhuri siku 14 tena ndipo watakapokutana, yaani tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika afisa habari wa Chadema ambaye anafahamika kama Brenda Rupia Jonas. Jina langu ni D wa Kewe TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nami katika ulimwengu wa siasa. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Akatemain anasema hamna shida, ngoja tusubiri tarehe 15 watakuja na jambo gani jipya. Ukiwa unapiga danadana, hata kama wewe ni mtaalamu kiasi gani, lazima kuna muda mpira lazima udondoke chini. Lakini Patrick Kipara anasema nimejua leo kwamba mahakama inaweza ikaona haki kwa mtuhumiwa na ikakosa uwezo wa kumpa haki. Sasa kuna haja gani ya kupeleka hiyo kesi kwa hakimu asiyeweza kufanya maamuzi dhidi ya DPP? Naomba msaada kwa wale wenye ujuzi wa sheria mliopo humu tafadhali. Lakini Glory anasema kuna muda anatamani au viongozi wa upinzani wote waungane waongeze juhudi, maana Watanzania majority hawapo tayari na wanavyopigana. Lakini Amani Mlele anasema hawa watu mashujaa, hamna kesi hapa, ila wanataka kusumbua watu tu. Comment ya mwisho nasoma inaitwa ya Mungu Mengi, anasema hata mahakama ikitukanwa ni sawa kwa kuwa ipo kama ametukana kidogo, siwezi kusoma. Muro anasema nyie mlisema Mbowe alikuwa mpole, sasa mbona hatuoni mkifanya lolote la nginja nginja. Hayo ni baadhi ya maoni katika eneo la kuandika maoni kwenye chapisho la Brenda Rupia Jonas ambaye ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bye bye, tukutane katika wakati ujao. Bye bye.